Unatuletea sisi kama hao wamepita wengi.
Unamjua Chama pale chote Chama.
Kipe chote hapa.
Kipe chote.
Unachukua kombe kuja nyinyi hamuna timu.
Position, wachezaji wa Azam na watu wa Azam, lakini hawakulalamika. Why nyinyi mnalalamika?
Sina asilimia ya hilo ambalo unalizungumza. Mimi naamini magoli yote ya Simba dhidi ya Azam yote ni mazuri, yote hayana matatizo.
Ina maana ubaya ukiwa kwako tu, kwa mwenzio
Wao kama hawalalamiki, manake hawaumizwi na yale ambayo yanatokea.
Ina maana wao kama hawawezi kulalamika, ina maana hawana sehemu ya kulalamikia, lakini wewe umeona una sehemu ya kulalamikia. Wenzako unapowaumiza wewe una enjoy.
Kwani nani anayepaswa kudili na waamuzi? Nani anayepaswa kudili na waamuzi?
Sasa nyinyi mboni mmeenda kudili na waamuzi kama hamupaswi nyinyi kudili na waamuzi?
Sisi tunadili na waamuzi, tunafikisha ujumbe. Bodi ya ligi wakae na waamuzi wao wawaonye.
Sifa yenu nyinyi mashabiki ni kushangilia, sio kuwalaumu waamuzi.
Hata kama shabiki leo hii amekuwa
Na mchezaji sifa yake kubwa ni kucheza.
Shabiki leo hii amekuwa mchambuzi bora wa soka, sababu mashabiki wa siku hizi wanauelewa mpira. Kwa hiyo panapotokea kosa anajua kabisa lile ni kosa. Kwa sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe. Sisi tunawaambia bodi ya ligi wakae na waamuzi, kwa sababu kila siku makosa ya binadamu, kila siku hawa ndio wanaharibu ligi yetu ya Tanzania.
Au huoni nyinyi mashabiki ndio mnaharibu ligi yetu ya Tanzania, hususani mashabiki wa Simba?
Singejaa uwanjani, ingekuwa sisi tunaharibu. Sisi kazi yetu sisi ni kwenda kushangilia timu yetu na kupata furaha pale inapopata matokeo. Kwa hiyo sisi tunapoona mapungufu lazima tuseme, wao wajirekebishe.
Eh bana, huku mmekaa kimya muda mrefu sana. Mtani amewakanda kilio chenu, lakini turudi kwenye gemu yenu ya leo, mechi na Namungo, mnatoka
Yaani leo lazima tupate matokeo kurudisha morali kwa matokeo tuliyopata nyuma. Ushindi ni lazima.
Kwa hiyo mnajipetipeti kutafuta morali sasa hivi.
Ni lazima kwa sababu makando kando, yani mechi iliyopita kwa makando kando mengi, leo tunajiliwaza
Hata mechi yenu na Dodoma Jiji ilikuwa makando kando, refa akafunika huko anacheka, lakini
sio kweli. Hiyo naongea mwandishi, sio kweli kabisa.
Dodoma hawakuwa na pa kusemea, lakini
Haijawakuta, sisi tumewakuta, nimetuuma tunaongea. Wao kama hawakuti hawezi kuongea. Sisi tunachukulia moyoni, tunaenda kwa sababu mpira ni wa wazi, wachezaji siku wanacheza mpira, sawa. Mashabiki sasa wanacheza mpira. Kwa hiyo lazima tunaona kinachotendeka pale tunaongea.
Lakini mashabiki wa Simba, kilio chenu kikubwa kimekuwa GSM, GSM, GSM. Pale wakati mnashinda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamkulalamika kuhusu GSM. Sasa hivi mmegeukia kuhusu GSM kudhamini vilabu vingi. Shida ni nini? Mkishinda GSM sawa, mkifungwa tatizo ni GSM. Eh bana,
Sisi toka zamani tunalalamika, tunasikia bodi ya ligi, tunajua bodi ya ligi labda watafanya uamuzi. Sisi natuuma sana hiyo. Inawezekana GSM akadhamini timu karibuni 9 au timu 8 anazidhamini yeye.
Lakini hakuna kanuni hiyo inayomzuia yeye. Hadhamini, yeye anadhamini Yanga ni mfadhili.
Ah, sisi tunalalamikia bodi ya ligi. Hii bodi ya ligi waliofanya sio vizuri.
Shida sio bodi ya ligi, shida ni vilabu vyenyewe. Mwisho wa msimu waga vinakaa kujadili kanuni mbalimbali. Hiyo kanuni mboni hawaitoi?
Sasa hiyo kanuni sisi hatujaambiwa kama sisi washabiki.
Wewe kama nani unataka uambiwe?
Sisi ni washabiki wa Simba Sports au washabiki wa mpira.
Kama shabiki wa mpira, klabu yako wanapoenda kwenye mikutano kwenye kujadili hivi vitu wanajadili na hawalizungumzii hilo, huoni kwamba mnamkosea heshima GSM?
Hamna, sisi tunalalamikia sana bodi ya ligi, sisi tunalalamikia GSM.
Hata hiyo bodi ya ligi huoni kama wanaikosea heshima, ikiwemo kwenye mkutano wanapoitisha viongozi kutoka Simba na wao wapo na hizo kanuni wao miongoni wanaopitisha.
Sasa hiyo waandishi habari msha kuona hata huko lao usha kuona mtu mmoja anadhamini timu 8 au timu 6 au timu
Yeye ni mdhamini tu, lakini
Hiyo sasa hiyo hata Ulaya kwa hakuna Hiyo kitu hakiwezekani.
Ametengeneza wigo mkubwa.
Kwa maana sisi tunakuwa na mashaka na bodi ya ligi.
Lakini mkishinda uaga muilaumu bodi ya ligi wala kumlaumu GSM, lakini mkifungwa tu ndo shida inaanzia hapo.
Sisi tukifungwa, sisi kufungwa, sisi tunaangalia bodi ya ligi na bodi ya ligi wanasema wao watakaa kuiangalia hiyo tatizo. Sasa kwa nini sio isitatue hiyo tatizo?
Kwa nini lakini mechi ya kwanza mlivyoshinda, mechi ya pili mmeshinda, ya tatu mmeshinda, mkasema safari hii hawatoki hata GSM wadhamini vilabu vyote, lakini kilio ni kile kile. Baada tu kufungwa na wao tu, imeonekana mmerudi kwenye kilio chenu cha msingi.
Makando kando, tumeona makando kando.
Sisi ndio tunalia na bodi ya ligi, wakae chini ili swala hili walitoe mara moja.
Haiwezekani mtu mmoja adhamini vilabu sita au vilabu vinane. Iko kitu nchi gani ilitokea?
Turudi hapa. Mnalalamika sana.
Ndio.
Mnagombania nafasi ya pili au ya tatu?
Si tunagombania ubingwa.
Mboni wengine inaonekana kama mmekata tamaa.
Hakuna aliyokata tamaa. Si hatujakata tamaa.
Maana halisi ya nguvu.
Ndio maana sisi nguvu moja.
Maana halisi ya nguvu moja, hakuna kukata tamaa. Wote tuko pamoja kwa sababu timu yetu.
Eh bwana, ni Mula 28 hapa, nilikuwa napiga story na washikaji zangu hapa kutoka kijiwe cha tawi nini? Pila Tsunami hapa Mzinga.
Tawi la Pila Tsunami. Kijiwe, Pila, tawi la Pila.
Tawi la Pila Tsunami hapa Mzinga. Unaona, tulikuwa tunapiga nao stories hapa na pale kuelekea mechi yao ya leo, na vile vile tulikuwa tunapiga na story mbalimbali kuhusiana na dabi, na kilio chao ni kikubwa ni Kayoko, waamuzi, bodi ya ligi, hiko ndo kilio chao. Lakini vile vile usisahau hili ni tawi ambalo limewatoa wale wazee walioenda kupiga kulalamika kuhusiana na maamuzi ya refali mechi ya dabi. So bwana,